Baba la baba. Niwakaribishe tena katika episodi ya 321 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 320. Ni burudani wanaita Faltu. Tuende sambamba, hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi. Tuliishia hapa katika episodi ya 320.
तो उसके साथ
Tuende sambamba katika episodi ya 321 tujue kipi kitakachofuata. Taarifa zinakuja huko nje ya nyumba ya kwamba tayari Faltu ameshawasili. Aise, binti alipokelewa vyema.
Ayan जी, आप यहाँ?
Ayanji, Na wewe uko hapa?
सब ठीक तो है ना?
Salama upo lakini?
वो
वाह फालतू, तो बहुत सुंदर है।
Oh, wow Faltu. Oh, familia yenu iko poa sana.
Hi everyone, नमस्ते।
Hi everyone. Namaste.
क्या कहते हैं आप लोग?
Wanasemaje nini kwa lugha zenu?
मांगनी
Na mageni. Kama wewe ni nani kwanza?
I am sorry, मैं introduce, Tanisha Mittal, Ayan Mittal की wife.
Samani, nimesahau kujitambulisha. Anasema mimi naitwa Tanisha Mittal, ni mke wake na Ayan.
अरे थे को नहीं जानता जी। अंगूरी, उनके लिए नाश्ता वास्ता लगाओ।
खम्मा गए।
Binti kajitambulisha kwamba yeye ni mke wake na Ayan. Sasa hapa ndo balaa lilipo sasa.
Lado, अरे थी कि तू अकेले आने वाली।
Ladu, uliniambia unakuja peke yako. Sasa mbona umekuja na Ayan pamoja na mke wake tena? Eh?
और आने ही वाली थी,
Lakini kwa kuwa ameshafika, hakuna ambacho kinachoharibika.
हम तो उसी की तैयारियों में लगे रहे।
Basi tuende tukajiandae tu haraka haraka, maana hatujaandaa swagati yote mpaka dakika hii.
इनका स्वागत की तो कहाँ रहने वाले हैं आप लोग?
कल फालतू।
Sasa hawa watalala wapi?
जी आयन जी।
Sasa kwani kesho ni birthday ya Faltu? Kaamba ndio.
माँ, ये लोग ना यहीं रुकेंगे। तनिषा जी अभी अभी अपने काम से जुड़ी है ना, तो यहाँ मार्ट का काम देखने आई है। ये गेस्ट हाउस में रुकने वाले हैं।
Anasema mama hawa watapumzika kwa muda mchache kwa sababu Tanisha amekuja hapa kwa ajili ya kazi, kwa hiyo watabaki watalala katika chumba cha wageni.
बहुत थक गए, अंदर बैठकर आराम से बातचीत करें।
Najua tumechoka kwa ajili ya safari, basi tuingie ndani.
तो क्यों टाल रही हो? इन्हें सच बताने आई हो तो सच बता दो ना।
Anasema sasa mbona unataka kuficha jambo? Kama nikutaka kuambia ukweli, simuambie tu ukweli tujue.
करोगी बातें उतनी ही उलझेंगी।
Ama masuala kwanza kutafuta muda uje kuwazungumza baadaye, maana hayafai. Zungumza tu hapa, kaambia ukweli gani?
Lado, ये क्या कहना चाह रही है?
Lado, unataka kusemaje kwani?
जी हम लोग अंदर चल के आराम से।
Tuingie ndani tukazungumza bila shaka.
Tanisha तो बस ऐसे ही कह रही थी।
Tanisha ndio jinsi anavyoongea.
तुम सिचुएशन को फेस करना कब सीखोगे?
Kuna sababu gani ya kutaka kulificha ile Ayani?
बताने आए हो बता।
Waambie watu ukweli, kama unataka kuwaambia waambie tu, unaficha nini sasa?
ये चल के रहा है तो यही लग रहा है
Nini kinachoendelea? Si mseme mnachotaka kusema.
किया है।
Mbona mnataka kuchanganya vichwa sasa nini? Shida nini?
मुंह पे ताला क्यों लगा रखा है?
Wewe mdomo umefunga kufuli au?
जी बोल रही।
Hebu zungumza anachozungumza mwanamke wa Ayani.
क्या हुआ छोरी, हो गई?
Kuna shida gani? Hebu sema.
मैं बताती
Mimi acha niwaambie. Tanisha!
बस Stop it.
Kimya! Hebu funga mdomo wako.
फालतू और मेरा मैटर है, हम लोग सॉर्ट आउट कर लेंगे।
Issue ya Faltu na mimi haikuhusu wewe. Kaa kimya. Umesikia?
Really Ayan, तुम्हारा matter?
Kweli Ayani? Yaani jambo ni la kwako.
Ayan, इस मैटर में मेरी लाइफ भी
Anaambia Ayani jambo lako ni jambo langu la maisha yangu jue.
मेरा भी है।
Kwa nini nisizungumze? Lazima nizungumze kweli.
और अयान, मैं क्या कर रही हूँ?
Lakini Ayani, sasa mimi nifanye kitu gani?
बस तुम्हारी और फालतू की हेल्प करना चाहती
Lazima nazungumza kwa ajili ya kuweza kumsaidia Faltu jue.
हूँ। और मुझे कोई पॉइंट नहीं समझ में।
Wala hii sioni sababu yoyote kutaka kuniambia mimi nikae kimya. Nakaa kimya kwa sababu gani?
Lado, ये क्या कहना चाह रही है?
Ladu, anataka kusemaje huyu?
कौन सी बात है?
Issue ni nini? Hebu sema.
ये लोग क्या बताने आए हो यार?
Nataka kusemaje yenyewe?
तू अयान जी को ऐसे क्यों देख रही है?
Na kwa nini Ayani ananitazama kwa staili hiyo?
छोरी, मन में सच जानना है, सच बता।
Shauri, nataka kujua kweli. Sema ukweli.
Tension लेने की कोई बात नहीं।
Wala msijali, sio issue ngumu sana.
और फालतू ने अपनी खुशी के लिए कोई फैसला किया।
Mimi nadhani kwamba ni furaha kubwa.
आप भी अपने बच्चों की खुशी में खुश होंगे।
Kwa sababu kama ni furaha ya mtoto wako na wana pia ni furaha kwako. Faltu kafanya maamuzi.
हमारा दिल कह रहा है कि यहाँ बहुत बड़ी नौटंकी
Moyo wangu unaniambia hapa kuna bonge la maigizo linaanza hapa.
करके आई है ये।
Acha tusubiri tuone.
तो समझ नहीं आ रहा क्या चक्कर।
Sijajua nini kinachoendelea mpaka dakika hii.
मैं कुछ पूछ रहा हूँ तारे से।
बापू से मैं वो थारे को।
चरण जी, मैं बताता हूँ आपको। देखिए, मैं अपनी गलती मानता हूँ। मैं ही फालतू को उदयपुर से मुंबई लेकर के आता, अपनी जिम्मेदारी पर। वादा किया था कि उसका सपना पूरा कराऊंगा, लेकिन मैं अपना वादा नहीं निभा पाया और उसके लिए मैं आपसे हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ। लेकिन चरण जी देखिए ना, जो हो गया सो हो गया।
Mtaalam ilibidi afunguke kwa baba. Alisema hatuna sababu ya kulificha hili jambo, ni jambo liko wazi.
यहाँ की खुशियां
Kwa hiyo lazima nizungumze ukweli kwa ajili ya kuitengeneza furaha ya binti. Kuficha haitosaidia chochote.
इसीलिए मैं आज आपसे फालतू का हाथ मांगने आया हूँ।
Anasema kilichonileta mimi hapa ni kwa ajili ya kubeba majukumu ya Faltu.
चरण जी,
Charanjit,
मैं आपकी बेटी से शादी करना।
nahitaji kumuoa mtoto wako. Ayanji! Ate! Baba akanyanyua mkono, mzee baba anataka kumfyatua Ayani, lakini ghafla binti kazuia. Tanusha amekuja kuharibu mambo. Baba anashangaa, umekuja na mkeo unataka kumuona mwanangu tena kweli? Binti alimwambia samani.
ये मजाक कर रहे हो यार, आप लेकर आए हमारी
Masiara gani ananiletea? Uje na mkeo halafu tena useme eti kwamba unataka kumuoa mtoto wangu kweli? Masiara unaniletea?
एक बार हमारी बात सुन।
Baba ungesikiliza kwanza.
ये सोच के भेजा था तो
Sasa kweli unafikiria nini na mwanangu?
माने कहा था ना इसने कि ऐसा कोई काम ना करना।
Nilisemaje mimi mapema ya kwamba huyu kuna kitu kinachomleta huku?
अपने मन की कर ली लाडो, तूने अपने मन की कर ली।
Mwanangu Laru, hichi ni kitu gani ambacho unachokifanya?
अरे भाई साहब, बात पूरी खत्म तो करने दो।
Lakini haya hajamaliza kuzungumza, ungemsikiliza sasa.
वही ठीक रहेगा।
Anasema ni kweli, mngemsikiliza kwanza juu kitu cha kufanya.
हाँ uncle, मैं और अयान हस्बैंड वाइफ हैं और हम दोनों ने हमारे होशो हवास में शादी की है,
Ndio uncle. Kiukweli mimi na Ayani ni mke na mume,
लेकिन अब हमारा डिवोर्स हो रहा है।
lakini tulishapeana talaka tayari. Unaongea nini wewe lakini eti?
आप लोगों की तरह मैं भी यही मानती हूँ,
Na mimi nilikuwa nafikiria kwamba nikitakapowaambia mtastuka hivi hivi.
और जो इस रिश्ते में बन जाए उसे जिंदगी भर निभाना।
Lakini tangu tumeanzisha mahusiano mimi na mume wangu, lakini hatujawahi kuwa na furaha siku hata moja. Lakini kwa nini imekuwa hivi?
Ayaan मुझसे प्यार नहीं करता,
Ayani hajawahi kunipenda mimi siku hata moja.
वो आपकी बेटी फालतू से।
Ayani anampenda msichana wako Faltu. Baba, hem tulia. Mzee alipata mshtuko pale pale. Anachokifanya binti Tanusha anaharibu sana.
Tanisha जी क्या बोल रही फालतू?
Tanusha anaongea kitu gani wewe Faltu amesema?
Uncle मैं जानती हूँ बात आप लोगों को एक्सेप्ट करने के लिए,
Mimi najua uncle ya kwamba ni ngumu sana kulipokea ile swala.
लेकिन सच यही है,
Lakini ukweli ni kwamba
प्यार इंसान और वक्त देखकर तो नहीं
upendo kaumbiwa mwanadamu na mtu lazima afuate kile ambacho moyo wake unataka.
का संसार उजड़ा है।
Labda ndivyo jinsi mtu alivyoweza kulelewa, hatuwezi kujua.
लेकिन मुझे कोई शिकायत,
Lakini sio issue sana kihivyo.
खुश देखना चाहती हूँ।
Kikubwa tu ni kumuona binti yenu akiwa na furaha basi.
खुद सोच कर देखिए, अयान और फालतू दोनों एक दूसरे के लिए ही बने। अयान फालतू के क्रिकेट में भी उसकी हेल्प करेगा, और अब तो अयान के पास बाबा के बिजनेस का काम भी नहीं है, तो वो फालतू की ट्रेनिंग पर और ज्यादा कॉन्सेंट्रेट कर पाएगा। आप सब प्लीज अपनी नाराजगी छोड़कर उनके रिश्ते को अपना लीजिए।
Binti anasema kwamba ni sababu ambazo zimepelekea mpaka amekuwa haya, kwa sababu Ayani kule kazini kafukuzwa na baba yake. Kwa hiyo Ayani hana kazi kwa sasa. Kwa hiyo labda ni ameamua kuja kukaa na mtoto wako kwa ajili ya kumfariji fariji, lakini Ayani kwa sasa hana kazi.
Desert camp देश के बड़े बड़े
I say. Ukisikia balando hili hapa mzee baba.
आप उन बच्चों के
Acha tukutane katika episodi ya 322 hii hapa inafuata. Nini kitakachofuata mimi sijajua.
हम सब है ना, सब संभाल लेंगे। खैर चिंता छोड़ो और काम ले लो।